Ambaye ni mmoja wa wahariri katika kampuni ya Hali Halisi Publishers Limited na pia nikifanyia kazi gazeti la Mawio. Leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambayo ni miaka 6 karibu tangu kufunguliwa kesi ya jinai inayohusu mashtaka ya uchochezi kwa sababu ya makala ambayo tuliandika katika gazeti la Mawio katika toleo la Januari 14 mwaka 2016. Rasmi leo hiyo kesi imefutwa mahakamani baada ya tamko la mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kwamba serikali haina nia tena ya kuendelea na mashtaka ambayo yalikuwa ni matano dhidi yetu washtakiwa wanne katika kesi maarufu kama kesi namba 208 ya mwaka 2016. Kesi hii imeendelea kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa muda wote tangu hapo mwezi Juni mwaka 2016 ilipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Na hii kesi bila shaka imefutwa kwa sababu serikali imeona ni kesi ya muda mrefu na haiendelei mbele kwa sababu imefika tu kuletwa mashahidi wawili tangu wakati huo mpaka Septemba mwaka 2017 ambapo mmoja wa washtakiwa Tundu Antipas Lissu aliposhambuliwa na watu waliokuwa na silaha pale mjini Dodoma, na ikawa sasa tupo washtakiwa watatu tu, mshtakiwa yeye wanne akawa yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kwa hivyo leo rasmi mwendesha mashtaka mkuu ametoa tamko mbele ya hakimu Luambano kwamba serikali haina nia tena ya kuendelea na kesi hii, na mahakama ikawa haina namna isipokuwa ni kufuta kesi na kutuachia huru sisi washtakiwa wote.
Chapisho lilikuwa linahusu nini? Hiyo makala.
Makala yenyewe ilikuwa ni makala iliyotokana na mahojiano kati yetu gazeti la Mawio na Tundu Lissu ambaye wakati huo alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia Chadema na pia ni mwanasheria huyu mkuu wa chama hicho, ambaye tulimuuliza maoni yake kama mtaalamu lakini pia kama mtunga sheria kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipata nafasi ya kumshauri aliyekuwa rais wakati huo mwaka 2015, 2016, John Magufuli, atamwambia nini kama hatua za kuchukua kuhusu mgogoro wa kisiasa uliotokea Zanzibar baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar wakati huo akiitwa Jecha Salim Jecha kufuta uchaguzi mkuu wa 2015 na matokeo yake yote. Kwa hiyo hili jambo lilileta mgogoro. Sasa tuliona kwamba kimya kimepita bila shaka, kwa sababu wakati Rais John Magufuli anatoa hotuba ya kuzindua bunge lililokuja baada ya uchaguzi wa 2015, aliahidi kwamba wenzetu Zanzibar uchaguzi wao umepata tatizo kidogo, lakini mimi, yani yeye rais anaahidi mbele ya bunge na dunia, kwa maana hiyo nitashirikiana na makamu wa rais ili kutatua tatizo la wenzetu kule Zanzibar. Sasa utakumbuka hotuba yake ilikuwa mwezi Novemba. Kwa hiyo imekaa Novemba, Disemba, Januari.
Sisi kama taasisi ya habari tukaona inafaa kuuliza hiki kimya cha miezi mitatu, basi wenye kujisikia, wenye uwezo wamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu ile ahadi ambayo alitoa. Kwa hiyo Tundu Lissu ambaye ni mwanasheria mzoefu na wakili katika Mahakama Kuu ya Tanzania alitoa maoni yake, na yale maoni tukaandikia story. Story ikatoka front page ya gazeti hilo la Mawio la toleo la Januari 14 mwaka 2016, kichwa cha habari kikisema maafa yaja Zanzibar. Na hiki kichwa cha habari tulikiweka makusudi kama kutoa tahadhari kwamba ushauri huu wa Tundu Lissu iwapo Rais Magufuli hakuutekeleza na huku akijua kwamba ametoa ahadi mbele ya umma, basi isije ikashangaza kwamba wale wanaodai haki hawakupewa haki yao wakaamua kuidai kwa nguvu.
Na baada ya hiyo taarifa ya kufutiwa, mshtakiwa mwenzenu mmoja alikuwa hayupo, mmeshamjulisha? Na kama mmemjulisha, nini reply yake?
Binafsi sijamjulisha, lakini nimesikia tayari kuna tweeting nyingi sana zimekwenda kwenye mitandao ya kijamii kumjulisha na yeye kwamba ile kesi imefutwa. Pengine wadhamini wake wanaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kujua haraka reaction yake, kwa sababu in his absence, wakati yeye hayupo, wale wadhamini wake wawili ndio wamekuwa wakipata shida ya kwenda mahakamani. Yaani wale wadhamini wa Tundu Lissu, kwa sababu waliyemdhamini hayupo nchini, wao ndo wamegeuka kama washtakiwa. Kila kesi ikiitwa wanakwenda wao mahakamani. Sasa nadhani hawa ndo wanaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kujua haraka haraka response ya mshtakiwa ambaye sasa yuko huru kama ambavyo sote tuko huru.
Mwenye swali jingine
Jabiri,
Naam.
uliza huko huko au mpaka kuone.
legeza mwili kidogo, mbona umekakamaa? Toka Rais Samia aingie madarakani
Yeah.
pamekuwa na kesi, aliagiza kesi nyingi zifutwe ambazo wanahisi upelelezi hautafika kikomo. Unahisi ni kufutwa kwa hii kesi ni miongoni mwa hayo maagizo ya Rais Samia?
Inawezekana kwa sababu hii kesi pengine tuseme tuamini kwamba serikali imefanya upelelezi wa kutosha na inao ushahidi wa kupeleka mahakamani. Utasubiri ushahidi ule kwa muda gani wakati mshtakiwa mmoja hayupo? Na mimi si mwanasheria, lakini inasemekana, tulikuwa tunawasikia wanasheria wenyewe wanasema kesi ambayo tayari ushahidi umeshaanza kutolewa ikiwa haiendelei kwa sababu mshtakiwa mmoja hayupo, ile hearing haiwezi kuendelea. Otherwise atolewe yule au washtakiwa waliopo wa kesi iondolewe, alafu wachukuliwe wale washtakiwa waliopo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kesi yetu iliyokuwa namba 208 ya mwaka 2016 imeingia katika mkumbo huo wa kwamba ni mzigo wa bure ambao serikali inapata gharama za bure, lakini pia inatusumbua na sisi kwamba tuko na haki zetu, lakini hazitazamwi haki zetu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hayupo nchini na hawajui. Na wakati fulani tulikuwa nje ya session ya mahakama, tunamuuliza mwanasheria kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, hivi mtamsubiri Lissu anarudi lini ili sisi muzingatie haki zetu? Ilikuwa ni nje ya mahakama, lakini jibu lake lilionyesha kabisa kwamba hii kesi hata na wao wamechoka nayo na walikuwa wanatafuta namna. Tunahisi ni kwa sababu tu labda Kesi yenyewe inamhusu mwanasiasa mkubwa, mwanasiasa ambaye amekuwa katika kuvutana na dola, pengine ingeshafutwa muda kidogo, lakini hata hivyo tunazingatia kwamba uongozi uliopo sasa umeingia na spiriti mpya ya kuondokana na kesi ambazo haziendi mbele, bali kila siku ni fedheha tu ya serikali kusema upelelezi haujakamilika, nani huyu, nani mshtakiwa huyu hayupo. Nadhani ni uamuzi mzuri.
2016 hadi leo 2021, miaka mitano.
Yeah.
Ulikuwa tunaweza kusema ulikuwa ni kiguu na njia mahakamani.
Yep.
Imekuathiri vipi personally?
Kwa kweli imeniathiri sana kwa sababu baada kesi hii imekwenda na mtihani zaidi. Una kesi mahakamani, gazeti unalofanyia kazi limefungwa, huna kibarua, halafu unatakiwa kupata pesa za kila mwezi kufika mahakamani. Na kwa sababu mimi Dar es Salaam ni mkazi wa Dar es Salaam kwa sababu ya kazi, sasa kazi yenyewe nayo imeingia kwenye mtihani. Ina maana nimerudi nyumbani Zanzibar. Kila mwezi unafikiria utapata wapi shilingi 50, 80 elfu za kwenda kuhudhuria kesi kule mahakama ya Kisutu. Kwa hivyo imeniathiri hata kisaikolojia kwamba hivi suala la haki ya mtu ambaye hajahukumiwa ndio linakuwa namna hii. Ni jambo zito sana, na kwa kweli imetupa mafunzo sana kwamba sheria zetu katika nchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.